Toke chapu cheki ni nani? Ndio babako Sexy Ghost alikufa mzima mzima. Ndio hivyo. Binti alisikia uchungu, lakini ndio hivyo. Leo ametimiza dhamira yake. Hicho tu ndio kitu kilikuwa kimemuua binti yangu. Yenyewe ametoka mpaka nje na cheki kushoto, cheki kulia, cheki pande zote. Aise, ilikuwa ni Daigile Tamsela. Tamsela. Anafanya hivi. Sijui kwa nini anafanya hivi, lakini ni Tamsela. Sasa kifo cha Sexy Ghost ni mpango kamili wa kumwibia jamaa. Akufa tu peke yake na jengo lake likachoma moto, dokumenti zote zikachoma moto, wale watu wote wakapata kuwa free, walikuwa wanasherehekea uhuru wao. Wengi waliuzwa kwa kamari, wengine ni hivyo kana watumie kwenye shughuli mbalimbali. Sasa mambo sasa hivi ni free, watu wako free, walifurahi mno. Basi binti anasema baba na mama, nadhani huko mbinguni mliko mnashuhudia aliyesababisha matatizo ni mimi. Jamaa anauliza vipi, yuko smart? Akasema ndio. Binti alikuwa na sababu ya kubaki hapa Suzuki. Lengo ilikuwa ni kulipiza kisasi, sio kwamba hata na mahusiano yote na bwana Kati. Kwa hiyo amekutana na chali yake kitambo, alikutanaga kule utumwani, basi wakaungana wakapita hiyo. Watu wanashangilia uhuru umepatikana, ila na mashaka makubwa kwa Prince. Prince akarudia na jamani, sikilizeni, nimeweka maisha yangu hatarini kwa ajili yenu. Six Ghost ameondoka na ninyi hampo tena chini ya mikono ya Six Ghost. Sasa jamaa nakumbuka kilichotokea wakiwa hapo. Siku moja aliletewa mshiko. Kiongozi union leader, kuna mshiko alipewa. Nataka ulipie account book. Nani alipia account book? Jina lake anaitwa Goza. Sema anaitwa Goza. Basi huko Daigila amerudi zake kwa babu. Daigila alikuwa mcheza kamari maarufu sasa, na ule mjengo umechoma moto. Aise, babu anacheka tu, babu nimeona. Ehe, akakarembo umekatoa wapi? Anaitwa Solim. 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 We Solimu, eh? Mbona romantic namna hii? Eh. Babu anacheka tu hata saa hakuna. Anamuuliza sasa, binti unafanya kazi gani wewe? Naona kia kiromantic romantic hivi. Una mahusiano na Daigili nini? Daigili akapaliwa. Kwa babu, angalia unachoongea basi. Wewe mpuuzi nini? Kwani wewe ni nani? Ushakuwa mtu mzima wewe. Unaogopa wanawake nini? Wazazi wako wako wapi?